Nataka niwatoe wasiwasi mikoa yote ambayo haiko kwenye grid. Katavi, Rukwa, Kigoma, nadhani Lindi na Mtwara. Nataka niwape habari njema, Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi sana. Tunawa connect kwenye grid hawa wote. Katavi tunajenga kutokea hapa Ipole kwenda Mlele kwenda kutokea Mpanda. Lakini Kigoma ninyi mna bahati njema, mnatoka Nyakanazi mnakwenda Kigoma. Lakini tuna laini nyingine inayotoka Tabora inakuja pale Uhuru inaenda Kidahwe inakwenda kuwaunganisha na watu wa Kigoma. Na bahati njema watu wa Kigoma, ule mradi wenu wa sola wa megawati 5 tunaupanua na wenyewe ufike megawati 10. Maana yake ni kwamba Kigoma watakuwa na umeme wa gridi na umeme wa sola. Mahitaji ya umeme yanaongezeka sana. Viwanda vimejengwa vingi. RM Wengu na mkurugenzi wa Pwani alikuwa ananiambia mkoa wa Pwani peke yake una viwanda vipya 37 vinahitaji umeme. Na viwanda hivi viko viwanda, kiwanda kimoja kinahitaji umeme mwingi kuliko wa mkoa mzima. Ukichukua mfano mgodi wa Mwadui peke yake unahitaji megawati 30, wakati mkoa wa Shinyanga wote unahitaji megawati 25. Kwa hiyo utaona mgodi mmoja mahitaji yake ni makubwa kuliko mkoa mzima. Na Rais alivyofungua uchumi wa nchi hii, mahitaji ya umeme yamekuwa makubwa zaidi. Maana yake ni kwamba lazima tuwekeze kwenye vyanzo vingine vinavyokuja. Habari njema tulionayo, mradi wetu wa Julius Nyerere mashine namba 8 iko mwishoni na tumefanya spidi kubwa na mkandarasi, mashine namba 7 na yenyewe iko mwishoni kwenye majaribio. Tunatamani tutakapokwenda kuzindua, tuzindue mashine namba 8. Sasa msinikoti, maana hawakai kusema ulisema na ya 7 inaingia. Nasema kiu yetu tukienda kuzindua pengine tuzindue zote mbili, kwani kuna dhambi gani tukifanya zote mbili? Maana yake ni kwamba tutakuwa na mashine 3 badala ya 470, ongeza na 235, hesabu mnajua ya kujumlisha na kutoa bila magazi juto, mtaona kiasi chake tutakachokuwa tunacho. Kwa hiyo tutakuwa na ziada ya umeme, na wakati huo tunajiunga na majirani zetu. Lile jambo ambalo miaka yote tulikuwa tunalizungumza, lazima tuuze umeme kwa majirani zetu, watu walikuwa wanalichukulia mzaha, sasa limefika. Amewaeleza yule binti aliyekuwa anatuonyesha kwenye SCADA, principle ya umeme hauutunzi, unazalisha unaoutumia. Kwa mfano, tungekuwa tunazalisha tunautunza, maana yake hata Kinyerezi ingekuwa inatembea leo. Lakini mahitaji ulionayo unazalisha kulingana na mahitaji yako. Sasa tunajiunganisha na wenzetu wa Mozambique, wa Zambia kupitia mradi wetu wa TAZA. Sasa hivi tunachukua umeme kutoka Zambia, tunataka tuwapelekee kule. Kuna ukame Zambia, kuna mgao. Walikuwa wanatuuzia megawati 7, wameshusha, wametoa megawati 3, zimebaki megawati 4. Wakati wa crisis kama hii tunataka na sisi tuwapelekee umeme tutakapokamilisha hiyo connection. Tunajenga laini nyingine kutoka Ibadakuli kwenda Mbarara Uganda, kilomita 610 kwa ajili ya kujiunga pamoja na watu wa Uganda. Tena msongo mkubwa wa kilovoti 400. Lengo letu ni nini? Na Waganda nao tuwauzie umeme. Tumeshajiconnect na Kenya tayari kupitia kituo chetu cha Lemugulu na Namanga. Sasa hivi tumejiunga kutoka Tanzania, Kenya mpaka Ethiopia kwa gridi ya umeme mkubwa. Nia yetu ni nini? Nia yetu ni kwamba tunataka tupeleke umeme tulionao ziada, kama kuna mwenzetu anaohitaji tumuuzie. Kwa Wazanzibari mlioko hapa, line yetu ya kutoka Tanga kwenda Pemba tuna improve, lakini ile ya 132 ya kutoka Dar es Salaam kwenda Unguja tunaiongeza ukubwa, tunaifikisha kilovolt 220. Lengo letu Zanzibar inakuwa inaongezeka na wao wapate umeme wa uhakika, na inawezekana kwa sababu tutakuwa na ziada ya umeme. Tunatamani baada ya muda Mungu atusaidie. Jamani, tusizungumze mambo ya kukatika umeme, mambo ya mgao wa umeme. Tunatamani watu wawekeze waweze kujiletea maendeleo. Wito wangu kwa waheshimiwa wabunge, muendelee kutusaidia, muendelee kutushauri, na sisi watu wa TANESCO vumilieni.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza Tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.